Sawa. Kwenye Central ya Clouds TV, Al Kashmiri pamoja na Farhani Kihamu na timu nzima ya Central. Leo tunaangalia ni kwa namna gani jeshi la polisi ama idara ya ulinzi kwa ujumla inakwendaje kumkamata raia, na raia pia naye atawajibika kwenye kuhakikisha anayemkamata anakuwa ni mtu wa aina gani, ana nini na nini. Maoni yetu ni nini? Kushoto kwangu niko na Ole Ngurumo, atatusaidia atuambie utaratibu unatakiwa uweje.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwanza tunapenda kutoa pole kwa familia ya Mzee Ali Kibao kwa kumkosa ndugu yao, baba yao na Chadema kumkosa mwenzao. Kwa kweli sote sisi Watanzania swala hili limetugusa. Sio sisi tu watu wa haki za binadamu, lakini Mtanzania yoyote ule mwenye kupenda mambo mema katika taifa letu lazima hili swala limguse. Na mapendekezo yangu katika haya, kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba hali ilivyo sasa hivi, Watanzania na washauri tuongeze umakini sana. Ifike mahala Watanzania tutambue kwamba ulinzi wako ni wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe, na mlinzi wangu kwanza ni mimi mwenyewe, alafu pili wale wanaotuzunguka. Tulindane Watanzania, ni washauri Watanzania tulindane. Ukiona kuna mwenzako anafanyia kitu ambacho sicho, jitahidi kuchukua hatua kumlinda, lakini hata wewe mwenyewe chukua hatua kujilinda. Sasa katika mazingira kama hayo ambayo tumeona watu wanajitokeza wasiokuwa na sare za jeshi na vitu kama hivyo na kuanza kujitambulisha kama ni askari, nadhani utaratibu wa ukamataji inabidi ubadilike sasa. Kwa wanapokwenda kukamata, kwa mazingira tulionayo sasa hivi wanaweza kukumbana na mambo magumu sana, kwa sababu tayari tumejipata picha kwamba ukiruhusu watu wanaokuja kujitambulisha hawana mavazi, hawana nini ya polisi, kwamba ni polisi, unaweza kujikuta kwamba umekwenda kutekwa na kuuawa. Maanake nini? Watu wataanza kujihami. Wataanza kujihami, na ni kama kitu cha kawaida kwamba ukishaona mazingira yako ya usalama yanakuwa magumu, yoyote yule anayekukaribia, Watanzania usiruhusu mtu yoyote anayekukaribia ambaye haonekani kwamba ana ushahidi kwamba ni chombo cha usalama au kutoka polisi, basi ni vizuri ukajiokoa mapema kabla ya. Maana yake ni nini? Polisi sasa wajitahidi kukamata watu kwa utaratibu. Kwanza wavae uniform. Wavae uniform, waende na magari ya jeshi ya polisi, ionekane kabisa hii ni PT imekuja, kama ni kwa mtu umepaki, kama ni kwenye usalama, labda kwenye abiria, kwenye magari ya abiria, ionekane kabisa ni gari la polisi limepaki na wamevaa kipolisi, wanakuja kuaresi mtu na watoe vitambulisho vyao kwamba mimi ni askari fulani na banami natoka kituo fulani na nini, na watu ikiwezekana kwa ushahidi kwa sababu ni askari wanaruhusiwa kupiga picha, wanaruhusiwa kuzungumza watu wanaozunguka maeneo hayo kwa ajili ya ushahidi. Kwenye swala la ukamataji, kwa hali tulionayo sasa hivi ambayo wakati wote unaweza kunyakuliwa na mtu yoyote kwa kutaka tu kukusingizia hizo jeshi la polisi, kwa sababu mazingira yako mawili. Inawezekana kweli kuna baadhi wanaweza wako jeshi la polisi wanaweza kutumia mamlaka yao vibaya, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuwa nje ya jeshi la polisi wakatumia hiyo nafasi vibaya.